Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Kwa sasa hivi kuna habari ambazo zina trend kumhusisha msanii ALIKIBA ambaye anatamba na albamu yake mpya ya Only One King ambayo kwa sasa imekuwa ikifanya vizuri katika platform za kuuzia nyimbo kama Audiomack, lakini pia Spotify na iTunes. Lakini leo hii ALIKIBA ameweza kutuupdate na kutuonyesha mabasi yake mapya ambayo ameweza kuyanunua ambayo yako 7 na inatarajiwa kuanza safari zake, kufanya safari zake kwa yanapeleka abiria mikoani. Na hili ni swala kubwa sana kwa msanii ALIKIBA kutokana na kwamba mabasi 7 ni gharama kubwa, na wengi walikuwa hawaamini kama ALIKIBA anaweza kuwa na pesa ndefu kiasi hiki mpaka kuweza kununua magari haya, kwa sababu kupitia IG yake ALIKIBA ameweza kutufahamisha mashabiki zake na kuweza kusema kwamba amefanikiwa kununua magari 7, mabasi ambayo yatakuwa akifanya kazi ya kubeba abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, Dodoma pamoja na Morogoro. Hii ni hatua kubwa sana kwa wasanii, ambapo tunaona wasanii wengi wameweza kujiwekeza kama Diamond Platnumz ameweza kufungua redio na TV, lakini pia wasanii wengine wameweza kujiwekeza sehemu tofauti tofauti. Pia nafahamu Masanja Mkandamizaji pia amekuwa akijihusisha sana na kilimo, lakini ALIKIBA tumeona amekuja tofauti na kuamua kufanya biashara ya kuweza kusafirisha abiria, na ameweza kununua mabasi yake 7 mapya ambayo yatakuwa akifanya kazi kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Mwanza. Ni hatua kubwa sana kwa msanii ALIKIBA kwa sababu wengi walikuwa waamini kutarajia kuona kwamba msanii ALIKIBA angeweza kuwa na fedha ndefu kiasi hichi, lakini tumeona kwamba mziki wa Bongo Flava umekuwa ukiwalipa wasanii na leo hii wanaanza kuonyesha mafanikio yao kupitia sanaa yao ya muziki wa Bongo Flava. Wewe kama shabiki una lipi la kusema? Unaweza kumwachia maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia unaweza kumpongeza kwa kumwambia congratulations King Kiba. Lakini pia unaweza kutuachia maoni yako hapo chini ya comment section, na kama bado hujasubscribe unaweza kubonyeza alama ya subscribe na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapokuwa zikitoka. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.